Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA kupitia Shehe wa Mkoa wa Tanga Ali Liwuchu limefanya maandamano ya amani yenye lengo la kupinga vitendo vya ushoga pamoja na ndoa za jinsia moja. Akizungumza kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Tanga, mkuu wa wilaya ya Tanga Mheshimiwa Hashim Mgandilwa amesema kuwa mkoa wa Tanga umeathirika kwa kiasi kikubwa sana na ndoa za jinsia moja.
Mkoa wetu wa Tanga ni miongoni mwa mikoa ambayo kwa kiwango kikubwa sana umeathirika na hili tatizo tunasema la ndoa za jinsia moja. Na kitakwimu mkoa wetu inawezekana ukawa ni mkoa wa pili kwa Tanzania bara. Lakini tukichanganya na visiwani, mkoa wetu inawezekana ukawa ni watatu. Ni takwimu kidogo ambazo zinatisha. Na kama mkoa wa Tanga tungekaa kimya, tafsiri yake sisi wenyewe huenda tungeaminika kama ni watu ambao ni waumini wa hilo jambo. Yamepita mabango hapa mbalimbali yameonyesha. Kila bango lililopita lilikuwa ni bango ambalo linaonyesha kulaani vitendo vya ushoga, usagaji na vitu vingine ambavyo havitamkiki. Ni waombe. Leo tumetumia fursa hii kutoa tamko. Lakini baada ya tamko, sisi sote tunatakiwa tuwe sehemu ya mabalozi kupinga ndoa za jinsia moja. Tunamwona Mheshimiwa Rais, tunawaona viongozi wengine wakubwa ikiwemo makamu wa rais, waziri mkuu na mawaziri, namna ambavyo wanazungumzia hili jambo. Kila mmoja ameonyeshwa kukerwa na masuala mazima ya ushoga. Sasa sisi kama sehemu ya jamii tukikaa kimya, tafsiri yake tunatoa mwanya kwa baadhi ya familia kuingia katika mkumbo huu. Leo tunapozungumzia, hakuna baba, hakuna mama ambaye anapenda familia yake isiongezeke. Kila mmoja anatamani akiona baba, akiona mama, kesho awe na mjukuu, awe na kitukuu. Sasa hivi vitendo ambavyo tunaanzishiwa, tafsiri yake moja nyepesi, tunakwenda kuharibu taifa letu, tunakwenda kuharibu uchumi wa nchi yetu.
Naye mwenyekiti wa kamati ya amani na usalama ya mkoa Sheikh Ali Liwuchu pamoja na katibu wake Mchungaji Julius Mbwambo wakapinga vikali matendo hayo machafu.
Sisi watu wa Tanga, wakazi wa Tanga, si Waislamu wala wasiokuwa Waislamu, jambo hili tunalilani kwa namna zote. Na niwashukuru ndugu zangu wa dini mbalimbali ambao wametunga mkono katika jambo hili. Na siku zote twasema kwamba sisi viongozi wa dini siku zote tutaiunga mkono serikali yetu kuhakikisha kwamba nchi yetu inabaki salama. Tamko letu ni hilo kwamba sisi viongozi wa dini siku zote tuko pamoja kuiunga mkono serikali katika kuleta amani na kuhakikisha nchi yetu inabaki salama. Vile vile jingine ni kwamba tunasema kwamba siku zote tutakuwa tayari kuungana na Watanzania. Sisi viongozi wa Kiislamu tutaungana na Watanzania wote siku zote ambao ni wananchi wenzetu kuhakikisha nchi yetu hii ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa kipande hiki kinabaki salama na kuja kurithiwa na wajukuu zetu kikiwa salama. Jambo la ushoga au la ndoa za jinsia moja twatamka kwamba halitakuwa na nafasi inshallah kwa njia zote.
Wetu ni mwenye hekima kuliko mwanadamu awaye yote. Hakuna mwanadamu awe amesoma anayeweza kuzidi hekima ya Mwenyezi Mungu. Ndiye aliyeona ya kwamba amweke mwanaume na mwanamke, na kwa hekima yake akasema hawa wawili watakapounganika watakuwa mwili mmoja na kizazi kitaendelea kuanzia pale. Nikikuuliza tu swali mahali hapa ulipo, je, kama bibi yako au mama yako au baba yako angelikubaliana na jambo hili ambalo sio jambo jema kabisa, akasema na babu yako aolewe na mwanaume mwenzake, wewe ungelizaliwa? Ni jibu rahisi, isingewezekana. Sasa jambo hili sio jambo jema. Nasi kama viongozi wa dini tunasema tunaungana na Mungu Kupinga na kukataa jambo hili.
Naye mstahiki meya wa jiji la Tanga Mheshimiwa Abdulrahman Shiloow akatumia jukwaa hilo kuongea kwa niaba ya wakazi wa jiji la Tanga.
Sisi watu wa Tanga, wa jiji la Tanga, wanawake, wanaume, watoto, Waislamu na sio kuwa Waislamu, hatuitaki laana katika mji wetu, hatuitaki laana hii katika mkoa wetu, na wala hatuitaki katika mkoa wetu, katika nchi yetu. Kwa hiyo twaunga mkono juhudi za wenzetu wa mikoa mingine walioandamana kulipinga hili. Twaunga mkono katiba yetu ambayo inapiga vita suala hili, lakini tuko pamoja na viongozi wetu wa nchi ambao wamelisemea hili kwamba halikubaliki na ni kinyume cha maumbile yetu, ni kinyume cha utamaduni wetu, ni kinyume cha culture yetu, ni kinyume cha dini zetu, ni kinyume cha imani zetu.
Nao waandaaji wa kongamano hilo walikuwa na haya ya kusema na kushukuru.
Naomba serikali yetu izidi kutusimamia kwa haya mambo, kwa sababu sasa hivi yanaendelea kwa njia kubwa na njia pana. Tunaona kwenye mitandao mbalimbali. Tunaomba wazazi, wanaume kwa wanawake, tuweze kukaa pamoja, tuliweze kulijadili hili jambo. Hili jambo sio la mwanamke peke yake na wala sio la mwanamume peke yake. Wote tukishikamana, tuna uhakika kwamba tutafika mbali zaidi na tukaweza kulikomesha.
Kwanza nichukue fursa hii kuwashukuru sana wale wote ambao wameweza kuchangia kwa hali na mali tokea tumeanza wiki la kwanza la Ramadhani katika kufanya mashindano na kongamano katika nchi nzima, katika wilaya zote. Mungu awabariki kwa ushirikiano wenu. Lakini wale waliojitolea kutoa fedha, waliojitolea kutoa mali zao, waliojitolea kutoa muda wao, mridhike. Siwezi kumtaja mmoja mmoja, maana mko wengi. Tambueni wote tunathamini mlichokifanya. Mungu atawabariki. Leo tunakwenda kuhitimisha kongamano hili la mkoa, na baada ya hapa ndio tunaingia kwenye maandalizi ya kongamano jipya la mwakani. Na Mungu akitujalia mwakani tunataraji tufanye makongamano haya katika levo zote, na tutaongeza levo ya mikoa jirani, maanake tunataka kutengeneza kanda sasa. Tunatanua wigo huu ili tupate flow moja ya kuzungumza mambo mbalimbali.
Mimi ni Rashid Saidi, Tanga TV Online.